Kwa Lupa sasa kupata mradi huu wa maji, kwanza tunashukuru. Shule ya sekondari ambayo ni shule ya serikali high school ilikuwa na shida, wanafunzi walikuwa wakichota maji mtoni, kufua, vyoo na mambo mengine ya matumizi ya kawaida ya maji ilikuwa ni shida sana. Kwa sasa labda niseme tunamshukuru Rais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano, kutupatia huu mradi wa MRUWASA. Gharama za maji zilikuwa ziko juu sana. Vituo vya afya maji ilikuwa shida, kina mama ilikuwa shida vile vile. Kwa sasa tunaishukuru serikali hii kwa kutuletea mradi huu wa maji. Nafikiri shida na kero zote za maji zitakuwa zimekwisha. Mradi huu tutaulinda kwa nguvu zote, kwa sababu swala la maji lilikuwa ni kero mno, kero mno. Kwa sasa nafikiri usimamizi utakuwa mzuri, tutalinda kwa hali na mali, mradi huu utakuwa salama bila shida.
Wakina mama walikuwa wanateseka, haswa wamama, unakuta ametoka kujifungua, amepata operation, anahangaika kupata maji, maji yenyewe yalikuwa yako juu, unakuta mama ananunua ndoo 500, inatakiwa hafue. Unakuta ametoka kujifungua bado ana watoto wadogo, changamoto kubwa maji, ndoo shilingi 500, bado maji yanapatikana ni umbali mrefu. Unakuta taagiza maji lakini maji yanachelewa kufika kwa gharama kama hizo 500 tunalipa. Au mama unakuta alikuwa anahangaika anaenda visimani kuhangaika kuchota maji, bado analipishwa ndoo. Kwa mradi huu tunashukuru sana Mama Samia Hassan kwa kutufikia na sisi Wanarupa. Tunashukuru, tunajua kwa sasa tutahangaika tena maji.
Kila kisima tumetenga shilingi milioni 60. Kwa hiyo kwa visima vyote vitano ndani ya jimbo la Lupa vitagharimu kiasi cha shilingi milioni 300, na lengo ni kuwafikia wananchi wapatao 12,000. Lakini kwa mradi huu basi wananchi wapatao 3,200 wanaenda kupata huduma ya maji katika wilaya ya Chunya. Matumaini yetu ni kwamba katika kupitia mradi huu wa programu ya uchimbaji visima, upatikanaji wa huduma ya maji utapanda kutoka asilimia 67 ya sasa kwenda mpaka asilimia 70, na ifikapo 2025 tunategemea kufikia malengo ambayo yamewekwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba ifikapo 2025 basi tuwe tumefikia asilimia 85 ya upatikanaji wa huduma ya maji vijijini.
Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, haya ni mapinduzi makubwa sana kwa Wanarupa kwenye upande wa maji. Tunatoka kununua maji kutoka shilingi 500 kwa ndoo mpaka shilingi 25 kwa ndoo. Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini mradi huu hautaishia hapa, maana yake nia ya Mama Samia ni kumtua mama ndoo kichwani. Mradi huu unaenda kusambazwa kwenye majumba yetu, hivyo tujiandae kwa tunaleta maombi na baadaye mradi uweze kusambazwa ili ile dhana ya kumtua mama ndoo kichwani iweze kwenda kutimia.
Kama ilivyo azma ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuendelea kusogeza huduma ya maji kwa wananchi katika maeneo ya karibu, lakini maji hayo yawe maji safi, salama, yenye uhakika na vile vile yapatikane katika maeneo ya karibu kabisa na makazi yao, na wananchi wasiende umbali mrefu sana kwenda kupata huduma ya maji. Ulinieleza hapa wananchi walikuwa wakiipata huduma ya maji ndoo moja ile ya lita 20 kwa shilingi 500 mpaka shilingi 700. Lakini sasa kupitia mradi huu wananchi watakuwa wakichota ndoo moja ya maji shilingi 25. Mwenge wa Uhuru oye! Shilingi 25 kutoka 500, 700. Kwa unaweza ukapiga hesabu shilingi 25 kwenye 500 inaingia mara ngapi? Zaidi ya mara 20. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini Mheshimiwa Rais amekuja kuondoa hiyo gharama yote kwa wananchi hapa Lupa. Mwenge wa Uhuru oye! Baada ya kupitia mradi wote, Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi kwenye mradi wa ujenzi wa